Asante sana kwa fursa hii. Mimi nitasema sisi kulaumu kusongwa na mawazo ni kuhusu malezi. Unaona hii daktari hapa amesema unambembeleza, kila mtu ana simu. Mtoto akitaka anapewa. Sisi tulipolelewa tulilelewa kwa shida na unajikubali. Sasa ukilelewa kwa hii shida na unajikubali, unajua maisha ni magumu.
Ni magumu.
Sasa kama ukiangalia hizo highlights, those people who are raised in hardship, wakafunzwa na wakajikubali, inakuwa ngumu sana kwao kujitoa uhai. Lakini wale waliolelewa kwa hali ya utajiri.
I want this, shika, nataka hii, shika. Kababa. Mimi huitanga maisha ya kababa na kamama.
Naam.
Kamami kuja kidogo.
Sasa utapata hao wanapopatwa na shida kidogo wanasema acha niende.
Na Niende.
Naam.
They give up so.
Haya.
Naam.
Kuna wengine pia walishajitoa uhai kwa stress zile kwamba nyumbani hakuna hiki, wenzake wakamcheka. Twende hapo.
Naam. Pitisha microphone kwa sababu ya muda.
Haya, ulize na wewe. Simama.
Asante sana Mwanaisha na wageni wetu. Mimi naitwa Samuel Marinda.
Naam.
Mwanaisha, hii mada ya the mental health of youth is a very big challenge. And as far as it's affecting the youth, it even affects the elderly. Kuna hata siku moja nimetembelea pale mtu guidance and counselor, nikapata amefunga ofisi.
Yes.
Kufuatilia yeye pia alikuwa na
Na stress.
issues za mental health. Na utagundua kwamba mostly mental health imeingilia vijana juu ya peer pressure. Watu unaona vijana wenzako wengine wameendelea katika umri mdogo, wewe pia unatafuta njia ya rahisi ya kuendelea. Wengine pia ni kukosa pesa, mtu unapigwa mawazo kila saa asubuhi hadi mchana. Wengine pia ni vitu ambapo kama mambo kama mapenzi ambayo umeongelelea pia imewaingia mawazo.
Naam.
Lakini the issue of mental health builds up over time.
Yes.
You know, it's not the bruises that pains the body, it is the scars of the mind and the wounds of the heart that leads somebody to these issues of mental health and the wounds of the heart.
Yeah, I like that, scars of the mind and wounds of the heart.
Yeah, absolutely.
Ah, beautiful. Naam.
Thank you.
Mwingine ambaye kuna kina dada hapo naona wamenyamaza sana.
Haya, msichana sasa, msichana dada hapa.
Tumenyosha mkono pale nyuma, nyuma yake Sake.
Kwa majina naitwa Ivy Maina. Nafikiria chanzo kuu kinachofanya sisi kama vijana tuwe na shida hapa na pale ni kuna maisha ya kisasa yenye tunajaribu kufit in.
Naam.
Mapenzi ya kisasa tunajaribu.
Mnajaribu kufit in.
Kungekuwa na uwezekano tuige vile wazazi wetu walikuwa wanafanya hapo awali, mambo ingekuwa mufti kidogo.
Naam. Kuna masuala amesema kuiga vile wazazi wetu walikuwa wanafanya, lakini ni generation hii hii ambayo kila kitu kimefanywa kwa urahisi.
Ndio.
Teknolojia imefanya kila kitu kuwa rahisi. Teknolojia imeonyesha kwamba wanaweza kuishi maisha bora kuliko wazazi wao. Imewafanya mpaka baadhi hawathamini wazazi na maongozo ambao wazazi wao wamekuwa wakiwapatia. Ndio maana wanapata pressure nyingine. Kuna baadhi ambapo mzazi anajaribu kucompete na teknolojia ilivyo, kwa sababu mtoto wa Mwanaisha amenunuliwa gari na mimi nataka wangu nimnunulie gari. Inafika mahali unashindwa kusustain the lifestyle ambayo umeintroduce mtoto. Je, as parents sisi wenyewe kama anavyosema, have we failed our children? Tumewakosea hawa na kuwasukuma mahali ambapo hatujawafunza kusurvive. Have we failed them, daktari?
No, you have captured it well. Ni kweli. Kwa malezi tunasemaga kwa Kiswahili sina hakika how to say it.
Sema Kizungu tu, hamna neno.
Yeah. There is the ideal parenting style ile ambayo watoto watakuwa vizuri ni authoritative.
Naam.
Authoritative means unapenda mtoto lakini mapenzi yako haimruhusu afanye tu kile chochote tu anachotaka. Unampenda lakini unamjulisha kwanza, hata kama anataka kitu umfundishe.
You must earn it.
Yes.
It's not free.
Na uweke boundaries. Ajue kuna kitu anaweza fanya, kuna kitu hawezi fanya. Tena wafundishwe maneno ya pesa sana. Asipate vile mnasema kababa na nini, ati kila kitu akitaka anapewa.
Anapatiwa.
Anafika mahali hajui dhamana ya pesa zinatafutwa, haoni maana yake. Anafikiriaga tu kila kitu unapatikanaga rahisi.
Ni kupewa.
Kwa hivyo akienda apate shida kidogo vile amezoea, Si pengine mzazi si ni hali ya dunia. Mzazi anaweza kuwa amekuwa akiafford kila kitu anataka.
Inafika mahali hawezi.
Akifika mahali hawezi. Sasa mtoto huyu amezoea hivyo na hajawahi kosa. Ndio unasikia sasa ameitisha, anaona amenyimwa. Hajui.